Wa klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam kupitia kwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez umetoa taarifa rasmi ya namna ambavyo wao watakuwa wanaenzi pengine kifo cha John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kifo ambacho kinaonekana kuwagusa Watanzania wengi sana kupitia mitandao ya kijamii na hata kwenye maisha ya kawaida Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimepokea pole au salamu za rambirambi nyingi sana kutoka kwenye mataifa mbalimbali, akiwemo waziri wa nchi ya Uingereza akitoa pole kwa familia na Watanzania kwa ujumla kutokana na madhira ya kumpoteza kiongozi shupavu Jemedari John Pombe Joseph Magufuli. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram wa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez amechapisha taarifa akasema, katika kuomboleza kifo cha mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tumeamua kubadili muonekano wa picha zetu kwenye mitandao ya kijamii ya klabu tangu jana kuwa black and white, yani nyeusi na nyeupe, isipokuwa kwa sehemu zenye rangi nyekundu. Mabadiliko haya yatakuwepo kwa siku 21 kumwenzi Rais Dr. Magufuli kwa mambo mema ambayo alitufanyia wanasimba na Watanzania kwa ujumla. Klabu ya Simba tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi, na matarajio makubwa zaidi kwa klabu ya Simba ni kuhakikisha wanaenzi sehemu ya kauli ambazo Mheshimiwa Rais Magufuli aliwahi kuzizungumza katika kipindi cha uhai wake, akiitakia mafanikio ya kiwango kikubwa klabu ya Simba katika kuweza kufanikiwa kulitwaa taji la Afrika la ligi ya mabingwa barani Afrika. Akasema hiyo ndio inapaswa kuwa ndoto ya wanasimba na hata viongozi wa Simba na wachezaji, na atafurahi zaidi siku moja akiona Simba inaleta kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika katika ardhi ya Tanzania kutokana na uchapakazi wao mkubwa ambao wao walikuwa wanauonesha. Na alikuwa asiti kuweza kutoa madhaifu pale ambako anaonekana kutofurahishwa na uchapazi kazi wa wachezaji ama dosari ambazo zilikuwa zinajionyesha ndani ya uwanja. Alikuwa anaonekana kuweza kutoa maoni yake na maoni ambayo alikuwa anapokelewa katika mlengo chanya na wa kujenga zaidi ili kuweza kupiga hatua na kuweza kusogea mbali zaidi. Hiyo ndio taarifa rasmi kutokea ndani ya uongozi wa klabu ya Simba. Simba watamwenzi na kuendelea kukumbuka mazuri ya mpendo wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweka picha black and white isipokuwa kwenye jezi za klabu ya Simba tu katika kile ambacho wao wamekifanya kupitia kwenye mtandao wao wa kijamii wa Instagram na mitandao yao mingine yote ya kijamii, kutokana na taarifa ambayo wao wameweza kuichapisha katika siku ya leo kupitia kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Tunafahamu Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaiwakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kimataifa, na hili linapaswa kuendelea kuwa kama sehemu ya funzo tu kwa vilabu vingine, namna ambavyo Simba imekuwa inajipambanua katika matumizi ya mitandao ya kijamii katika mambo ya kitaifa na hata mambo mbalimbali ya dunia, inaonekana kuwa na ubunifu wa kiwango cha kipekee zaidi. Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tuendelee kumwombea Dr. JPM apate pumziko la milele, kwa sababu sote safari yetu ni moja na kwake tuta.